Imekuwa bahati sana kwangu. Unaonaje mazingira ya hapa kwanza?
Ni mazuri japokuwa sio sana ila mazuri.
Sio sana.
Na enjoy tu.
Una enjoy eh? Kweli eh? Hebu kula kwanza.
Baby, kwako naiona pepo, kwako na enjoy, tuna furaha, tuna vicheko, tunajienjoy. Mapenzi yanaanzaga tu kama utani, mara unazama mazima, wakunitoa sidhani, mara nishati ya nanga. I give you banana, unakula ndizi na maganda yake. Oh mama, chachu ya ndimu ndio radha, takupenda till I die. Ai, walai, takupenda till I die. Ai, walai. Mapenzi yanaanzaga tu kama utani, mara unazama mazima, wakunitoa sidhani, mara nishati ya nanga. I give you banana, unakula ndizi na maganda yake. Oh mama, chachu ya ndimu ndio radha, takupenda till I die. Ai, walai.
Ah, mwanangu Kiromo.
Niambie Mkinga.
Unajua nini mwanangu? Mimi jana nilienda airport.
We.
Nilienda airport pale bwana. Wanasemaga eti unajua watu wa mkoani wanakuwa wanadhani eti kufika airport sisi ni kazi ngumu. Wao kufika airport ndo kazi ngumu kiwao. Sisi airport tunaenda kuchukua nyanya, vitunguu, karoti.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Yeah.
Sasa mimi jana nilienda airport pale. Nimefika kwanza airport mwanangu advertise. Nyewe mlikuwa mnasema eti ndege ile ya Obama ile ilikuja 2010. Eti bonge la ndege, ndege kubwa, ndege kubwa. Hakuna kitu kama hicho.
Kwanza Mkinga, umenikumbusha jambo muda mrefu. Alafu unajua ile ndege ilikuwa haina mfano.
Ah. Wewe unaongelea ndege gani? Ndege ile ya Obama kipindi kile?
Ndio.
Ah, ile sio kubwa. Ndege iliyoshuka jana. Wewe kwanza advertise, yani kwamba wakati linatua pale kila mtu alikuwa kimya, hakuna kujikuna.
Eh. Yeah.
Yaani ile advertise linatua, advertise kabla halijatua chini, halijagusa ardhi ya Tanzania, likashusha airport yake kwanza. Kwanza.
Oya Mkinga.
Eh? Unafikiri masiala?
Ndugu yangu.
Likashusha nani ofisi zake, vyoo, watu wake, yani kila kitu kikashuka pale.
Ah, Mkinga. Hebu subiri kwanza.
Eh?
Hebu vua ya mawe kwanza.
Eh?
Vua kwanza. Vua na kofia kwanza. Manake sija umepigaje hapo?
Ah, si ndo nakwambia hivyo? Hivi nilikuwa nimeishia wapi vile?
Oa, sikiliza, oa. Kiromo, samani mara moja njoo mwanangu tuongee.
Oya babu vipi, mbona unakuja hapa hata usalimii mwanangu, mimi sikuelewa, afu unakuja unamchomoa Kiromo hapa.
Afu wewe sikiliza, mtu asipokushobokea nuna mboi, mbona chonga chonga tantalila kibao mboi, mimi sikuelewi unaipata alabu tu vipi? Mbona kama hivyo sasa? Mtu asipokushobokea oa wewe. Oa, samani mwanangu njoo kwa tuongee mara moja.
Texas.
Haina noma oya.
Tuharibie mood njoo.
Huruma huruma sio malezi.
Baridi babu, Texas.
Tulia hapo baba.
Poa.
Oa, sikiliza mwanangu Kiromo, nikwambie kitu kimoja ujue.
Niambie damu yangu.
Siku ile ulinifuata uliniambia kuhusu swala la mtu wako lile, si unajua zile.
Ya.
Nikachukulia poa, si unajua ile. Lakini nikasema ngoja nikaushe, si unajua, lakini si unamjua Momo?
Momo namjua yule.
Momo nampata.
Ya.
Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Nimemkuta juu pale yupo na mama mtu wako ana enjoy, ana celebrate kabisa na kula kula nini, mimi simuelewi ujue maisha kweli. Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Dakika hii mimi nisha mind nisha fume ujue maisha kweli.
Hebu sikiliza kwanza kipande.
Eh, mimi ndo nakuelekeza.
Sikilize kipande. Unajua unanitoa kwenye mudi. Alafu moyo wangu mwenyewe sielewi. Unajua yule mtoto namgaramia mida mingine ndo kama vile.
Sikiliza sio nakutoa kwenye mudi, ndio maana nimekutoa chemba nimekuita hapa ujue. Sikiliza, nisikilize.
Sio kweli bwana kama hivyo mwana.
Oh, huruma sio malezi ujue Kiromo, ujue maisha kweli.
Ndo manake.
Tondoke basi, mbona kama hivyo?
Ah, twenzetu mwana.
Tondoke.
Hi? Oya, mbona siwaelewi? Oya Kiromo vipi? Mbona mnaondoka kimya kimya babu? Hiyo michongo tupeane wote basi. Yaani mmekuja mmejadili peke yenu, kama mna mambo ya masuala ya kupindua nchi na sisi tujue.
Oa, wewe sikiliza wewe mboi ujue. Takurushia mbomu wa nyanya ufe ujue, puu pasuke ufe. Unajua. Tondoke.
Oya eh.
Tondoke mboi.
Haya kuhusu.
Du. Baridi, unaenda kufuata mtu hata hana mchongo wakati mwenye michongo tuko hapa. Bwege kweli wewe.
Oa, sikiliza, oa, si walikuwa hapa mwanangu, maisha kweli ujue. Ndo hapa alikuwa. Yaani ushahidi wenyewe hapa, mambo sio mengi, ushahidi hapa.
Ndo nakusikiliza sio mwanangu, mambo sio mengi mwanangu, ndo nini sasa?
Nisikilize basi, nisikilize.
Ah, baridi nakusikiliza.
Sio tantalala tantalala.
So tantalala ndo nishakuelekeza mazingira alikuwa hapa, mbona unachukulia poa sasa?
Nisikilize. Kichwa kishakuwa na gazabu mwanangu, afu mimi mwenyewe sielewi vile vile.
Ndo kama unavyoona tuondoke kwenye pointi, pointi iko wapi sasa?
Kwa vipi twenzao tumtafute mwanangu, afu mwenyewe shapagawa.
Baridi, mambo sio mengi.
Oya vipi unachukulia vipi mwanangu?
Ndo kama hivyo sasa.
Vipi babu?
Mna mbefi yangu.
Shwari mzima.
Mzima uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Huku unatokea wapi?
Ah, natoka zangu kuna mtu nilikuwa naongea naye hapo.
Naona kimya unataka hata kuja kunitembelea ifi yangu kweli.
Hamna ifi yangu, mambo mengi, si unajua tena.
Wewe tena kila siku mambo mengi.
Hamna bwana.
Utakuja kukosa mtoto wewe.
Kivipi?
Kwa staili hiyo utakuja kukosa.
Hebu niambie ukweli kwao. Yaani kukosa mtoto kivipi? Maana unanichanganya.
Mwezi wa sasa hivi makijacho.
Hey, we usiniambie. Ina maana mimi nataka nitwe shangazi?
Ndio hivyo. Nataka hata kuja nakwambia nipo pale najua ile. Sasa unajua ilivyokuwa kali nachoka.
Na kweli jua linawaka.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, naenda hapo gengeni mara moja narudi zangu nyumbani.
Haya poa basi nitakuja nitakuletea viembeembe au tumia viembeembe. Najua kwenye leo lazima utatumia viembeembe. Nitakuletea viembeembe shogangu mradi mtoto wangu mtoto wetu akitoka atoke mashallah.
Haya bwana.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Basi poa, kwa heri.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki pote.
Oa mwanangu. Bwana ndugu yangu sio mchezo. Ushemeji mwanangu hatari sana. Yaani sijategemea kabisa mwanangu, yani anaongea huyo.
Wewe unashangaa hayo. Mimi humu ndani sometimes nikikaa utazani nimewasha redio, kumbe ni yeye ndiye anayezungumza. Ana story huyu bibi.
Hey. Sasa mwanangu akupi shida kweli usiku huyo? Mambo yenu yale yakianza. Sasa kama akiwa na sauti kama hivyo ni kwa kipengele kweli yani.
Afu bwana, wala nipi shida ndugu yangu.
Akupi shida? Okay, sawa. Maana leo nimekufuata nitaka nikakutembeze tembeze kidogo. Ah, kiasi nikija hapa nakuta ile uko bize. Oh maana niko bize nakutana nao yule jamaa yako. Jamaa mkimya mkimya sana yule. Yule nani Momo yule.
Amna yule mshikaji wangu, afu usichokijua yuko vizuri sana kwenye business.
Vipi?
Yaani nikiwepo naye maswala yananyoka hivi.
Au si? Ah, so mtu wa business wa hivi?
Wala sio hivi ndugu yangu. Uliniambia kwamba hapa ndani umesema unataka kwenda kwa kitu nikakusaidia.
Ni kweli. Na hapa tayari nishakuombea ruksa. Kwa hiyo kufanya sasa hivi unasema nataka nipeleke. Ila kwa nataka nipite nyumbani pale nichukue pesa pale, afu tuongozane.
Basi sawa, hamna shaka kwa kuwa wewe unataka leo kunizuhurisha, nitafanyaje sasa? Na ndio umeshaamua. Twende.
Usikae sana ndani mwanangu, na wanazingua hao.
Haya bwana.
Tayari.
Sikiliza mwanangu Kiloma, maisha kweli ujue.
Yeah.
Tulishafuatilia na tushalipata jambo letu, tunajua.
Yeah.
Ushahidi wote tunasubiri nini?
Oya sikiza mwanangu nikuelekeze. Umesichukulii poa kama unavyozani, au sio bwana? Afu mimi kwangu huruma sio malezi. Sijui ushanisoma.
Hakika mkuu.
Hilo jambo ambalo unaongea wewe, mimi liko hapa kwenye edi, au sio bwana? Afu mimi sio mlaini kama unavyonichukulia mwanangu. Yeah.
Kama ushahidi tushaupata tunasubiri nini sasa mpaka hapa tunakaa maskani tunasubiri nini? Tunasubiri nini mpaka dakika hii? Mbona chukulia poa mwanangu?
Kama vipi baridi isiwe kesi. Ngumi jabali,
Tuondokeni.
Teke ukuta.
Teke ukuta.
ngumi jabali,
Teke ukuta.
Teke ukuta.
tunafiki, au sio bwana?
Sikiliza nikwambie. Tuondoke. Mambo sio mengi.
Huruma sio malezi.
Tuondoke.
Ah.
Ndugu yangu, umejua kunizuhulisha kaka. Yaani maana sijategemea. Umeniambia tunatoka hapo, sio tunaenda hapo. Wewe bwana, si umeunganisha safari zako nyingine. Sasa sidhani hata kama kuna shughuli kule zingine nitaweza kuzifanya.
Sasa ndugu yangu nimekutembeza wapi yani? Njia yenyewe tumeanzia kule juu, tumeshuka mlima mpaka chini. Tatizo lako wewe mwanangu umezidi sana kukaa ndani mle. Yule mwanamke kila wakati yuko hapa tunakung'ang'ania. Siku moja moja kama hivi ndugu tunatoka. Wewe mwenyewe somo leo mwanangu. Tumekunywa, tumekula fresh, naona bwana. Tumerudi vizuri. Kwa hiyo siku nyingine mwanangu usipende sana muda wote mwanangu akugande tule. Ndio nini sasa?
Basi sawa. Wacha mimi niwahi. Umeona? Wacha niwahi kwa sababu asije mwisho wa siku akanuna, watoka ulikotoka, si unajua wanawake nao. Muda ukienda muda mwingine atakaye
mtu kanuna.
Mtu kanuna. Kwa hiyo wacha mimi niwahi ndugu yangu.
Wale ving'ang'anizi jao mwanangu. Mimi nilikuwa nini na shemeji yako mmoja kwa mwanangu alikuwa ng'ang'anizi. Kuna siku mwanangu mpaka alicha dharau. Nikambamiza ukutani mwanangu. Hadi leo naomba hajarudi. Mimi sitakage ushenzi. Umeona mimi kule mwanangu. Nini mwanangu mgandaji kule bondeni. Mwanamke wote fala akija kwangu mimi na nini mwanangu na bamiza huko bichwa lake tajua mwenyewe. Ndio hivyo yani. Sherehe hiyo wale mwanangu sijui mtu wa Tanga wale. Anaenda huko mda anakuchanganyia kimya au mimi sasa hivi mzee sitoki ndani sijui na watu na mbu nje. Inakuwa matatizo baadaye. Poa basi mwanangu, hamna noma.
Poa. Yaani siku hizo una vinono fulani ili mradi unichokoze tu. Tawasiliana basi mwanangu. Poa.
Poa bwana.
Haya.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika hata sijui wai kwa nini kila nalofanya linabaki potea yani.
Oya oya Aisha. Leila yuko wapi?
Mbona hivyo Kiromo?
Jibu swali. Leila yuko wapi?
Mbona sikuelewi, alafu umekuja nao uko hivyo, mbona hivyo?
Nini?
Sawa, Leila hapa hayupo.
Hayupo.
Hivyo Kiromo, hivyo unajikuta nani kwanza? Maana usikuelewi. Yaani naonaga kila siku mume wangu ndo mkorofi, kumbe ndo mkorofi eh? Maana kuona umekuja na watu zako, sijui mabaunsa, sijui na nani. Hivyo unajiona nani haswa? Alafu kila siku mume wangu unavyomkuta huko tabia zako kupigana pigana nazo hizo. Mimi sizipendi wala nini. Kwani unajikuta nani? Unajikuta nani na hivyo vinywele vyako ndo unajiona wewe nani kwanza? Alafu mimi sikuogopi wala nini. Yaani sikuandafieni kabisa kwa habari zako hizo unazileta leta, mimi sizipendi. Na ukimwona mume wangu kwa njia na habari ya kumpiga piga kila siku kupiga piga, mimi hizo habari sizipendi. Sizipendi kabisa. Tena sikuogopi.
Ushamaliza?
Kwani nilivyoanza nilikwambia nimeanza?
रंग थे नूर था जब।